Ya pasteur, sheria nasema mutaenda achana wapi? Mbele ya sheria, précisément kwa nani? Ku tribunal de paix. Na ile muungano yenu kisi mnaunganisha mbele ya sheria, ile sheria itaprotéger ndoa yenu na italeta umoja na usalama katikati yenu. Sheria tushasikia pale, sheria nasema mariage ni kujitolea kwa mwenzako mbele ya kujichagulia, mbele ya kufunga ndoa. Sheria nasema ikuwe nia yako binafsi bila usisukumiwe na mtu mwingine. Na nyuma inaongeza nasema mbele ya kufunga ndoa dot ikuwe versée, na ile dot haiko kusema ni kununua danseuse, haukununua Chance, haukununua Priscille. Moya tutachangia raha na tabu pamoja mpaka siku kifo itachukua moya wenu. Ile siku dot ilikuwa versée, c'est à partir de ce jour-là que ulipata ile mamlaka juu ya mke. Hivi Bwana anakuwa msingi wa ndoa. Bibi, mheshimie Bwana, ujishushe mbele yake na kutaka kwako itokane naye Bwana. Monsieur Patient, kwa vile ulipenda Madame Chance, au mtimizie lazima yake kupitia nguvu na mapato yako. Mademoiselle Suza, kwa vile ulimkubali na ile sheria nasema ulimkubali Monsieur Mathieu, unajitolea kwake, na vile sheria inaonyesha kusema Mathieu ndio anakuwa chef de ménage. Madame Suza, umheshimie Mathieu. 543 inasema ng'ambo ya bibi na ng'ambo ya bwana hakuna mwenye ata réclamer mali. Ilikuwa matabishi inaishia kule. Mwenye alibakia anaweza oa, bibi anaweza olewa. Kama ni bibi anaolewa, kama ni bwana anaoa. Ikiwa kama ni bwana alifariki, mali ambayo itakuwa nyuma ya bibi, jamaa ya bibi ndio itapokea, hapana jamaa ya bwana. Ya kufata ndoa inaisha kupitia divorce. Hamwelewane ndani ya ndoa, mapigano kila siku. Ndoa ndio inabaunganisha, munashindwa namna ya kutia usalama ndani ya ndoa ni bibi na bwana. Sheria nasema munaishi ndani ya unafiki, na mwa ile unafiki munariske kulumizana ubie kuwana. Code de la famille natayarisha nasema nono, ulia kwenda lumizana ubie kuwana, mwachana na mko wazima kupitia divorce, na munaenda ku tribunal de paix, munaenda fanya omba divorce. Divorce tuachie bale wengine kule, lakini wakati mnafunga ndoa fikiria kwanza kwa Bwana, na mnafika mbele ya tribunal de paix. President ya tribunal de paix anatosha jugement yenye inaonyesha kama mwenye alikosekana hayuko. Kisha jugement kutoka, ubibi na ubwana inaisha, haiko tena. Ile ndio njia tatu ambayo inamaliza ndoa. Namna gani tutachunga mali ndani ya ndoa? Kunakuwa mali bwana alipata mbele ya ndoa, kunakuwa mali bibi alipata mbele ya ndoa. Kazi ya kila mtu itaendelea na Mungu pamoja. Na leo sheria nasema wakati mnaishi pamoja, vitu inakuwa ile ya mbele na ya leo, utachunga namna gani? Article 487 ya Code de la famille nasema kunakuwa njia tatu. Njia ya kwanza séparation des biens, njia ya pili communauté réduite zake na mwingine yake iko yake. Malgré séparation des biens, sheria na taarifa nasema la gestion des biens de la femme est confiée à l'homme. Mais malgré banakuconfier gestion ya vitu ya madame, hauna droit kutosha ndani kitu bila madame kujua.
Na vile akiprésenter besoin fulani, hautatosha kuvitu yake juu njo mnamchungia vitu kisha urépondre ku besoin yake. Utarépondre ku besoin ya madame kupitia vitu yako, hapana vyake. Utaishi pamoja, unaweza kuwa na lazima ya kitu ya mwenzako, unatimizia, atakuletea, kisha kutimizia unamrudishia mia, lakini kama una kase unalipa, puisque haiko yako. Deuxième régime, communauté réduite aux acquêts. Mali yote ulipata mbele ya ndoa ni yako na jamaa yako. Dasize yote ulipata mbele ya ndoa utagérer kule ndani ya jamaa, we na jamaa yako mnagérer ile vitu. Kama papa alikupatiaka parcelle iko yako we peke, na bwana vile yake iko yake kule ye peke, lakini venye mutapata mko pamoja, ile munachangia bibi na bwana. Pourquoi c'est bien? Ndani ya nyumba hakuna hii ni mali ya Priscille na ile kule ni mali ya Monsieur Prince. Tous les biens acquis avant le mariage et tout ce que vous allez acquérir pendant le mariage, vous les mettez ensemble. Naambia mwenzako mali yangu yote ni yako na mali yako yote ni yangu. Ukaretrancher bila mwenzako kujua unafanya fort, haiko vizuri. Même les dettes contractées avant le mariage itakuwa ni yenu bibi na bwana. Et tout ce que vous allez contracter pendant le mariage ni yenu bibi na bwana. C'est-à-dire vous allez gérer et l'actif et le passif ensemble. Bibi hapana. Na ile modification ya régime munaenda ifanyizia ku tribunal de paix na ita nécessité moyen plus ou moins $350 kusudi muweze fikia kwa kubadilisha régime. C'est pourquoi tutaomba kwenu mbele ya kuchagua régime ukuwe ulishasikia mzuri na uchague yenyewe weye unapendelea, mwenzako asikwambie uchague yenyewe haupendi. Nao Monsieur Mathieu ulipata vitu mbele ya ndoa. Monsieur Mashauri,
Oui.
yote mtapata Mungu pamoja kwa kuchanga fazi moja. Troisième régime, communauté universelle de biens, unachanga mali yote ndani ya ndoa, ulitayarisha wakati ulikuwa ungali célibataire, ulikuwa unatayarishia kesho yako. Hivi unachanga mali fazi moja, naambia mwenzako chako ni changu na changu ni changu. Sijui kama naji faire comprendre. Endelea tarudilia. Pardon sana puisque tusendake fika ku modification ya régime juu ulichagua na hakusikia. Sasa nirudilie mara ya mwisho. Hapana, mimi najua hamko pamoja na shida. Mimi narudilia mara ya tatu. Hapana. Okay. Monsieur Mathieu. Mama Fata Patient.
Communauté universelle des biens.
Communauté universelle des biens. Ok, patia mama. Communauté universelle des biens. Merci beaucoup. Tunarudia mwile kala. Hivi tunafika mwisho ya première partie, tunaingia seconde partie, na ile seconde partie ni iko sehemu ambayo inaangalia engagement na kila mtu atajiengager kuna namna yake kundoa yake. Hakuna wazazi huku, wazazi ya ndoa côté gauche, papa mama huku, bazazi ya bibi, bazazi ya bwana huku, bazazi ya ndoa pale. Kakule Vukundire Patient, Naye Mademoiselle Kiakimwa Fatuma Chance. Makiti ile kule njo mtashikala, munaikala hivi. Dani unabakia pale, mama anakuya ngambo ingine. Mademoiselle Chance, maulizo mbili ya kuwauliza. Bwana Kakule Vukundire Patient, unaendelea kubakia na msimamo wa kumpokea Mademoiselle Kiakimwa Fatuma Chance kuwa mke wako wa ndoa na siku zote?
Pale pale.
Naye Mademoiselle Fatuma Chance, unakubali mtachunga mali kwa pamoja? No, ni kwako. Pamoja naye Fatuma, unakubali mtachunga mali kwa pamoja?
Ndio, nakubali.
Asante sana, tutamchapia. Mademoiselle Kiakimwa Fatuma Chance, unaendelea kubakia na msimamo wa kumpokea kuwa mume wako wa ndoa na siku zote?
Ndiyo, ninakubali.
Na unakubali pamoja naye Patient mtachunga mali kupitia régime ya Communauté Universelle des Biens?
Ndiyo, ninakubali.
Asante sana, tutamchapia mkono. Okay, Monsieur Patient, kamatisha tena micro. Okay, utarudilia ukisema mbele ya taifa ya Kongo na mbele
Taifa ya Kongo na mbele ya washuhuda.
Mimi
Mimi Kakule Vukundire Patient
ninakupokea bibi,
ninakupokea mke wangu Kiakimwa Fatuma Chance
kuwa mke wangu wa ndoa na siku zote.
Kuwa mke wangu wa ndoa na siku zote.
Ninakuhakikishia ya kwamba nakupenda.
Ninakuhakikishia ya kwamba nakupenda.
Nitabaki mwaminifu kwako.
Nitabaki mwaminifu kwako.
Nitakuheshimu.
Nitakuheshimu.
Na nitatimiza mapasho yangu yote.
Na nitatimiza mapashwa yangu yote.
Kama mume wako wa ndoa.
Kama mume wako wa ndoa.
Kulingana na sheria.
Kulingana na sheria.
Ninakuhakikishia.
Nakuhakikishia.
Asante sana, tutamchapia mkono. Kwanza. Okay, muoneshe mkono. Mbele ya taifa ya Kongo na mbele ya washuhuda.
Mbele ya taifa ya Kongo na mbele ya washuhuda.
Mimi Kiakimwa Fatuma Chance.
Mimi Kiakimwa Fatuma Chance.
Ninakupokea Bwana Kakule Vukundire Patient.
Ninakupokea Bwana Kakule Vukundire Patient.
Kuwa mume wangu wa ndoa na siku zote.
Kuwa mume wa ndoa.
Kuwa mume wangu wa ndoa na siku zote.
Kuwa mume wa ndoa na siku zote.
Ninakuhakikishia ya kwamba nakupenda.
Ninakuhakikishia kwamba nakupenda.
Nitabaki mwaminifu kwako.
Nitabaki mwaminifu kwako.
Nitakuheshimu.
Nitakuheshimu.
Na nitatimiza mapasho yangu yote.
Na nitatimiza mapashwa yangu yote.
Kama mke wako wa ndoa.
Kama mke wako wa ndoa.
Kulingana na sheria.
Kulingana na sheria.
Ninakuhakikishia.
Ninakuhakikishia.
Asante sana, tutamchapia. Onesha jamaa. Onesha kwanza watu. Onesha.
Nyangula mkono wa gauche. Pasia kamatisha. Mama mpigie mikono Fatuma Chance.
Mpenzi wangu Kiakimwa Fatuma Chance,
Ninakuvalisha hii pete
mimi nakuvalisha hii pete
kuwa alama ya muungano,
kuwa alama ya muungano, mapendo, heshima
mapendo, heshima na uaminifu wangu kwako
na uaminifu wangu kwako
hadi mwisho ya maisha yetu.
Hadi mwisho wa maisha yetu yote.
Okay. Chance, kamata ile bagi ambayo inabakia pale, oneshea jamaa. Oneshea Patient. Patient, nyangula mkono wa gauche, ya gauche. Okay, kamatisha mkono Fatuma. Chagua kidole, anza valisha useme: mpenzi wangu Kakule Vukundire Patient.
Mpenzi wangu Kakule Vukundire Patient.
Ninakuvalisha hii pete
Ninakuvalisha hii pete
kuwa alama ya muungano, mapendo, heshima na uaminifu wangu kwako
kuwa alama ya muungano, mapendo, heshima na uaminifu wangu kwako
hadi mwisho ya maisha yetu.
Hadi mwisho wa maisha yetu.
Asante sana. République démocratique du Congo, province du Nord-Kivu, ville de Beni, commune de Bungulu, Office de l'état civil. Mariage numéro 816/2025, volume 6, folio 124/2025. Vatusidi Kamalando procéder au jour, mois et l'an qui est dessus à la célébration du mariage civil contracté entre les nommés Kakule Vukundire Patient, âgé de 38 ans, de nationalité congolaise, profession agent de l'État, et à sa résidence principale à Kiandiko, groupement de Luongo, chefferie de Baswa, territoire de Lubero, Nord-Kivu. Et la nommée Kiakimwa Fatuma Chance, âgée de 31 années, de nationalité congolaise, profession ménagère, et à sa résidence principale à Bunyatenge, groupement de Mosebe, chefferie de Batangi, territoire de Lubero, province du Nord-Kivu, et sa résidence temporaire à Beni, quartier Kanzunzu. En présence de monsieur Kambale Vukundire, de nationalité congolaise, profession cultivateur, et à sa résidence principale à Kiandiko et sa résidence temporaire à Beni, quartier Martial. Et de monsieur Safari Wandavaro Dodo, âgé de 49 ans, de nationalité congolaise, profession pasteur, et à sa résidence principale à Bunyatenge et sa résidence temporaire à Beni, quartier Ngongo. Les comparants ils ont déclaré que le mariage n'a pas été contracté en violation de la loi numéro 16/008 du 4 juillet 2016, modifiant et complétant la loi numéro 87-010 du 1er août 1987 portant code de la famille. Toutes les dot versées des chèvres. Les époux ont adopté pour le régime de la communauté universelle des biens. Après lecture faite par la présente déclaration, les comparants la signent, déclarent ne pas savoir signer et y apposent l'empreinte digitale de leur pouce gauche. Époux Kakule Vukundire Patient, épouse Kiakimwa Fatuma Chance. Le bénéficiaire de la dot, Chipasa Wabangahe Denis, témoin Kambale Vukundire Dodo. Monsieur Kakule Vukundire Patient et Madame Kiakimwa Fatuma Chance, au nom de l'officier de l'état civil et bourgmestre policier de la commune de Bungulu, Monsieur Vatusidi Kamalamba Guy.
En vertu des pouvoirs qui vous sont confiés, moi, Ole Mangaï, préposé de l'état civil de la commune de Bungulu, je prends acte de votre mariage civil. Je vous déclare époux et épouse à dater de ce jour. Mes très sincères félicitations. Ok, est-ce que jamaa tunafurahi? Ok, maisha ya furaha. Merci beaucoup. Mnabadilisha place na kisha jamaa ikae. Ok, Denis Chipasa. Munaikala, munaikala. Safari Wandavaro Dodo. Iko haiko? Hapana, haiko. Mwenyewe anadire. Kambale Vukundire. Kambale Vukundire. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Tunafika mwisho na cérémonie. Mtasimama, tunaremettre acte de mariage, mnapelekea wazazi ya ndoa, na tunasema kwa jina la bourgmestre wa commune Bungulu na kwa ajili yetu binafsi tunaremettre cheti ya ndoa na tunatakia maisha bora. Ok, merci beaucoup. Jamaa tunawasouhaiter bonne fête. Hivi tutasimama na tunaimba hymne nationale kusudi tumalize cérémonie. Muge.
Sisi tunatakia mchana mwema.
Mungu wangu mimi ninakushukuru Baba, ndoto yangu mimi imeshatimia leo, harusi yangu imetimia, najua ni neema yako. Watu wengi walituvunja moyo we, wengine wao walitutia moyo. Kweli Mungu, neema yako inatosha Baba.
Najua